Nafikiri kubwa kitu ambacho amekizingatia kwa upande wa kocha Benni ni mbinu. Unajua huyu ni kocha ambaye ni maarufu katika upande wa mbinu, na ndio maana kipindi anahojiwa na waandishi wa habari aliweka wazi kwamba yeye wakati amecheza karia yake ya mpira wa miguu barani Ulaya amefundishwa na kocha Jose Mourinho, na kuna vitu vingi amejifunza kutokana na jinsi ambavyo Jose Mourinho amekuwa akitaka kuifunga mechi anafunga vipi. Alikuwa akizungumzia scenario ya kucheza michezo miwili akiwa pungufu na uwezo wa kuamua kupaki basi anapaki na mechi inaishia pale. Alifanya hivi katika mechi mbili na akapata matokeo hayo ya alipata alama. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia na hata mifumo ambayo amekuwa anaingia nayo kila mechi amekuwa anabadilika badilika. Ukiona mechi ya kwanza ilivyocheza, ya pili, ya tatu na kwenda. Ya kwanza alikuwa alianza na mabeki wote wanne, kaja kwa mfano mechi iliyopita alikuwa na mabeki watatu back three ile. Aliingia na mfumo wa 3-4-3 dhidi ya Zambia, mechi ambayo alikuwa anatafuta matokeo. Lakini mechi ya leo ukiangalia jinsi ambavyo ametengeneza hapo unaona kuna watu watatu wakianza katika eneo la ulinzi, lakini kuna watu watano katikati, afu juu kuna watu wawili. Maanake ni mechi ambayo ukiangalia kwa nusu fainali jinsi ilivyo ni mechi ngumu, anakwenda kutafuta balance ya timu katika upande wa kuzuia lakini na kushambulia vile vile. Ndio maana ameanza na mabeki watatu ambaye akianza Alphonse Otieno Mijo alomtaja, Mike Kibwage na Bud Omar. Katikati pale ambapo kwenye msingi wa kupunguza athari kwa timu pinzani wameweka watu watano. Bandi, Alpha Onyango, Marvin Nabwire, Manzur Okwaro akina Boniface Muchiri. Unajua akianza Ryan Ogam na Benny Stanley Omondi. Watu wengi washangaa kwa nini hajaanza Austin Odhiambo. Ni mpango wa mwalimu anakuwa anaweka hivyo.
Ni mpango wa mwalimu.
Kwa mfano mechi iliyopita alianza Austin Odhiambo ambaye ndio star wa timu. Kwa hiyo amekuwa anabadilika badilika kila mechi. Mechi nakumbuka mechi ya Zambia alianza David Sakwa. Alianza David Sakwa, lakini alianza Sylvester Owino. Lakini leo muone Sylvester Owino, muone David Sakwa na Odhiambo alianza leo muone. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho amekuwa tabiriki na ndio kitu ambacho kinampa matokeo hayo. Manake si kitu kidogo, lazima wapongeze Kenya. Wanashiriki mara ya kwanza hii michuano. Mara ya kwanza afu wanafika mpaka hatua hii ya robo finali. Maanake kuna kitu ambacho kinajengwa na mwalimu katika upande wa kimbinu, na ndio maana timu imekuwa na ugumu huo. Maanake Kenya ukiangalia mpaka sasa hivi hata kwenye kundi lake Kenya ndio timu ambayo iliruhusu magoli machache kwenye kundi la A lile, Kenya, Morocco, DR Congo, Angola, Zambia.
Zambia.
Timu majanti hapo unaona pale Morocco mara nyingi mabingwa, lakini timu iliruhusu magoli machache ni Kenya. Tena walifunga goli na nani? Na Angola kwenye ile sare ya 1-1.
Moja.
Lakini mechi zote walikuwa wana keep clean sheet.
Naam.
Kwa hiyo nini? Kwa sababu ya mbinu jinsi ya kupaki basi lake vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Madagascar, ambao Madagascar ukiangalia ni kama wanakuwa na mbele kule walikuwa si wafungaji sana. Maanake Madagascar ukiangalia katika kundi lao magoli waliofunga ni hayo matano, ndio? Lakini wamekuwa wana struggle kwenye kufunga ile, simeelewa. Kwa hiyo kuna ugumu na inawezekana hata mechi hii tukashuhudia hata dakika zingine za mikwaju ya penalty.
Mm.
FM kutoka